Siasa ile ingine, mnaona ndugu yetu anasimama. Jana amezindua sijui inaitwa nini, sitaki kutaja, na iko peke yake. Waliokuwa pale ni wageni. Mgeni mmoja anaitwa Wainaina, alikuwa akifanya kazi na Mweke. Mwingine anaitwa Wamalwa ambaye anawakilisha Wetangula, na yule mwingine Mudavadi alikuja ni kama hata kiti alikuwa hataki kukalia, anataka aondoke. Ameshindua nafasi yake ya kutawala Kenya. Baitwe kaine mutabie, ni mwene Muthama, ni mumbene ba. Hakuna mtu ataongoza Kenya na kabila lake, na hiyo kitu hakuna pahali inaenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hao watu wanaungana na kubabaika na kukimbia na kukata kona ni kwa sababu vile Musyoka wa Maiyo ameiba. I wish you could understand Kikamba what he was saying. Anasema huyu mwanaume mmoja anababaisha watu wanaume mpaka kichwa inaingia ile tunaitanga wazimu, kwani ana nini? Kwa hivyo wanapingana na kubabaika kwa sababu ya wewe, na wewe tuko na wewe, tunaandamana na wewe mpaka mwisho. Mkitoka hapa muandikishe watu wa chama. Mkitoka hapa muhakikishe kwamba mnafanyia naibu wa rais kampeni. Nilipokaa na naibu wa rais alinipa sera, mimi nikasema nasikitika sana kwa sababu sikuona mtu kama huyu anayezungumza kama yeye na pale anataka kuweka Kenya. Na ndio nikasema sasa tutaandamana pamoja kwa sababu kuna ajenda ya Wakenya. Na kitu cha kwanza kilichonifanya nimpende zaidi ni kwa sababu yeye kitu inaitwa ukabila hana. Na anataka kuunganisha Kenya iwe kitu kimoja. Na ndio akatengeneza mpango, tukaanza nyumba hii ya UDA ambayo italeta Wakenya wote pamoja. Chama katika Kenya isipokuwa KANU ilitawala mara mbili na Mheshimiwa Moi na Kenyatta, hakuna chama kingine kimeweza kuunda serikali ambacho kilikuwa kimeleta rais katika Kenya. Kwa hivyo kama KANU iliisha, Kibaki akaingia na NAK, NAK ikaisha, PNU ikaingia, PNU ikaingia, we na Uhuru mkaingia na TNA na URP. Sasa jana juzi mkaingia na Jubilee. Sasa hakuna Jubilee tena, ni UDA, kwa sababu hiyo ndio historia yetu.